Fursa ya kujadili jambo la kikanuni linalohusiana na nembo ya mdhamini kuweza kuvaliwa na timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Itakumbukwa kwamba katika raundi hizi nne zilizochezwa kuna baadhi ya timu waliweza kuwa na nembo ya mdhamini na kuna baadhi ya timu hawakuweza kuvaa nembo ya mdhamini. Kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ni kosa la kikanuni. Kwa hiyo linapokuwa ni kosa la kikanuni, basi vilabu ambavyo havikuweza kutimiliza hilo vilabu ambavyo havikuweza kutimiliza angalizo hilo la kikanuni, basi vinapaswa kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo baada ya kujadili sana ajenda hiyo ya kuhusiana na nembo ya mdhamini, kamati kwa kauli moja waliweza kuazimia yafuatayo. Kamati imezielekeza klabu zote za ligi kuu ya NBC kuhakikisha zinavaa jezi zenye nembo ya mdhamini mkuu kwa maana ya benki ya NBC kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 16.1.1, 16.1.3, 16.1.7 na 16.1.8 ya ligi kuu kuhusu udhamini. Kuanzia tarehe ya taarifa hii, timu yoyote itakayocheza mchezo wa ligi kuu ya NBC ikiwa imevaa jezi zisizo na nembo ya mdhamini mkuu wa ligi itatozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kila mchezo itakaokiuka, na inaweza kuchukuliwa hatua zaidi ikiwemo kushushwa daraja na au kufungiwa kabisa. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 16.1.7 ya ligi kuu kuhusu udhamini. Kama afisa mtendaji mkuu, miongoni mwa kazi zangu za msingi ni kuona jinsi gani ambavyo vilabu vyote na wadau wote kwa maana ya viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki wana comply na kanuni tulizojiwekea. Kanuni ndio msaafu, kanuni ndio mwongozo wetu katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Kwa hiyo pale tunapoona kuna ukiukwaji wa kanuni, kama sekretarieti kupitia kamati hii ya usimamizi na uendeshaji wa ligi tunalazimika kuweza kujadili na kutolea maamuzi mambo yote na matukio yote ambayo yameonekana ni ya uvunjaji ama ni ubatilishaji wa kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo kamati kwa kauli moja wameweza kuja na azimio la kuhakikisha katika mara baada ya taarifa hii vilabu vyote ama timu zote zitakazocheza bila jezi zao bila jezi zao kuwa na nembo ya mdhamini, tafsiri yake ni kwamba wataadhibiwa kama kanuni inavyosema, faini ya shilingi milioni 3. Lakini kama kosa hili litajirudia, kanuni inasema kwamba timu inaweza ikafungiwa ama ikashushwa daraja.
Ni mtendaji mkuu huyo wa bodi ya ligi ya Tanzania Almasi Kasongo, ambaye alikuwa anaelezea maamuzi ya kikao cha uendeshaji na usimamizi wa ligi kilichoketi kwa ajili ya kupitia taarifa mbalimbali za uendeshaji wa ligi hiyo na maazimio kadhaa yaliyofikiwa kutokana na ajenda zilizokuwepo mezani katika kikao hicho. Maazimio ndivyo kama ambavyo umemsikia hapo. Klabu zote zinaaswa kutumia nembo rasmi ya mdhamini bila shuruti ili kukwepa adhabu ya fedha na hata ile ambayo inaweza kupelekea klabu kushushwa daraja. Priva, tunaomba scenario mbili tatu ambazo zinafanana na hii ambayo inaendelea hivi sasa. Msisitizo wote huu unakuja kutokana na saga ambalo Yanga imekwisha kuliweka wazi, kwa sababu hakuna sababu ya asiyejua kwa nini tunafikia huku, kwa nini msisitizo unakuja katika msisitizo huu tunaohusikia hapa. Scenario ambazo umewahi kuzisikia na club zilizowahi kubadilisha nembo ya mdhamini kutokana na taratibu na miongozo ya katiba zao.
Hapa kuna mambo mawili Priska. Kuna ishu ya kanuni na kuna ishu ya makubaliano. Ninachokifahamu, scenario nyingi ambazo nimewahi kuona zikifanyika ni scenario za makubaliano, sio za kanuni. Kinachowakuta Yanga ni kanuni ambazo ligi zimeweka, kwa maana ya bodi ya ligi. Eric, unafahamu River Plate pamoja na Boca Juniors, miongoni mwa vilabu ambavyo ni kama Simba na Yanga Kwa kule
Bila shaka.
Argentina,
Argentina. Ni dabi ambayo ina ukorofi mwingi sana ndani yake,
El Clasico.
miongoni mwa dabi ngumu au bora duniani naweza nikasema. Wale Boca Juniors miaka ya 1930 hivi waliwahi kupigania kucheza mechi na miongoni mwa timu za huko wanakotokea kwa ajili ya kupigania kuvaa jezi ya njano na bluu. Yaani walikuwa wamecheza mechi, kuna timu mbili zilikuwa zinapigania hizo rangi. Boca Junior wakashinda hiyo mechi, wao wakapata nafasi ya kutumia ile rangi. Kwa hiyo wao ni watu ambao walikuwa wana historia muda mrefu sana kuhusiana na rangi zao. Lakini pili ni njano na bluu.
Na rangi zao ni zipi?
Boca Junior.
Yeah. Ila kuna maswahiba wao sasa ambao ni River Plate, ambao wao ni nyekundu na nyeupe. Na utakumbuka hivi karibuni Boca Juniors waliingia mkataba na kampuni ya vinywaji, ambapo ile kampuni ya vinywaji wao walikuwa wanatumia rangi nyeusi, nyeupe na nyekundu. Lakini Boca Juniors wakawaambia haiwezekani hizo rangi tukaziona kwenye uwanja wetu, tunataka muweke kwa rangi nyingine ambayo ni njano na bluu. Ile kampuni ya vinywaji ilibidi ikubali hilo jambo, hawakuweza kupinga, ni makubaliano sasa. Lakini vile vile wakapata mdhamini mwingine ambaye pia ni kampuni nyingine ya vinywaji, na wao ikabidi watumie ile jina kwenye logo ya jezi, ikabidi watumie rangi ya bluu na sio rangi nyingine ambayo wamekuwa wakitumia. Na hiyo kampuni ina doa jekundu kwenye hicho kinywaji chake, ile doa jekundu likaondolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu likawekwa doa ilikuwa ni njano na bluu.
Likawekwa doa gani?
Yaani walibadilisha toto wakatumia rangi zao.
Kama ilivyo kwa Manchester United
Kama ilivyokuwa kwa Manchester United, tumeona kwa Team Viewer ambao wako mbele, tunafahamu wale wana rangi ya bluu na nyeupe, lakini tumeona wametumia rangi
na nyeupe, nyekundu,
Nyeupe.
nyeupe.
nyeupe, sawa.
Kuna vitu vinaweza vikasababisha rangi kabadilika. Cha kwanza ni makubaliano baina ya parties. Bwana.
Fursa.